Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Karibuni ndugu zangu katika channel yetu ya Fundi Jabir Online TV. Na leo bimashiatillahi tunaendelea katika darsa yetu ya ahkami tajwidi, yani HUKUMU ZA TAJWEED. Na kitabu tunachotumia ni Hidayatul Mustafid fi ahkami tajwidi. Na leo bimashiatillahi tuko katika mwendelezo na tuko katika faslu fi ahkami almuarrafati. Kipambanuzi kinaelezea katika hukumu ya almaarifa. Kwa hiyo leo inshallah taala tutajua almaarifa na hukumu, nini hukumu yake. Sin swali: alilmuarrafatu idha waqa'at qabla huruf alhijai kam halatan laha? Almaarifa pindi itakapotokea kabla ya herufi za ijahi, yani herufi za hijai ni hizi herufi za Kiarabu alif ba ta tha mpaka ya. Sasa anasema lam ya maarifa ile, yani alif na lam inapoanza pale, alif na lam yenye sukuni inapoanza inaitwa almaarifa. Pindi itakapokuwa imetokea katika, yani kabla ya herufi za Kiarabu hizi za Qur'ani, herufi alhijai. Ikitokea hiyo ikianza manake ile almaarifa lam maarifa kabla za herufi za hijahi, kam halatan laha, ina hali ngapi? Jim jawabu laha halatani, ina hali mbili, qamariyatun wa shamsiyatu. Hali ya kwanza ni kamaria na hali ya pili ni shamsia. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali za hiyo almaarifa, yani jina lolote la Kiarabu likaanza na alif na lam. Zile hukumu zake katika ule usomaji, maana yake ndio inamaanisha, kwa sababu kitabu hichi au somo hili linazungumzia hukumu katika usomaji wa Qur'an. Kwa hiyo inapokuja al-maarifa, basi ujua kuwa ina hali mbili. Hali ya kwanza ni kamaria na hali ya pili ni shamsia. Hii neno kamaria tunafahamu kilugha, al-qamaru ni baramwezi na shamsu ni jua. Kuna hali ya al-qamaria ndio inavyoitwa kiistilahi na hukumu ya wataalamu wa tajwidi. Kwa hiyo ya kwanza al-qamaria na pili shamsia. Na katika lugha pia ya Kiarabu bimaana hizo kuna herufi ambazo zinafahamika al-qamaria na zinajulikana zingine ashamsia. Kwa hiyo hii imeingia moja kwa moja katika kujua katika mgawanyiko wa lugha zile herufi. Lakini hapa tunakuja katika mpango wa kisomo katika hukumu za watu wa tajwidi.
Endelea sin swali, ma hiya lamu alqamariyatu, nini hiyo lamu alqamariya? Jim jawabu, hiya alwaqi'u ba'daha harfun min hadhihi alhurufi, nayo anasema ni ile ambayo inayotokea ni ile ambayo inayotokea baada yake herufi miongoni mwa hizi herufi. Herufi zenyewe ni zipi? Ameweka katika shail hapo, abghi hajjaka wakhfu aqima aqima. Ambapo katika hiyo shail ambapo zimepangiliwa hizo herufi kama zilivyoanza, kuna ya kwanza alif, kuna ya pili bau, kuna ghaini, kuna he, kuna jim, kuna kaf, kuna wau, kuna khe, kuna fe, kuna ain, kuna qaf, kuna ye, kuna mim, kuna he. Hizi ndizo herufi hizi ndizo herufi zake za nini? Hizi herufi za alqamaria. Kwa ukizihesabu hapo ziko 14. Tuanze kuhesabu. Alif namba 1, ba namba 2, ghain namba 3, he namba 4, jim namba 5, kaf namba 6, wau namba 7, khe namba 8, fe namba 9, ain namba 10, qaf 11, ye 12, mim 13, he 14. Bimaana hapo moja kwa moja unapata kujua kuwa kama mjumuiko wa herufi zote za hijahi ni 28, basi hizi zikiwa 14, basi kamaria ni 14, basi zitakazobaki pia shamsia zitabaki pia ni herufi 14. Mithalu dhalika, mfano wake anasema al-an'amu, al-an'am, al-an'amu, sawa. Albarru, alghamamu, alhamimu, aljannatu, alkautharu, alwida, alwildanu, alkhairu, alfitnatu, alafina, alqamaru, alyawmu, almalu, alhuda. Hapo amekuletea mfano kwa mujibu wa hizo herufi kama zilivyokuja katika shairi. Wama ashbaha dhalika, na mfano wa zinazofanana katika maneno mengine hizo herufi zinapotumika. Watusama laman qamaria, na huitwa lamu ya kamaria, bimaana annaha, kwa maana hakika hiyo lam kamaria tadhharu mithla lami alqamara, inadhihirika mfano wa lamu ya alqamara, bimaana kudhihirika kwake ile sukuni, lamu yenye sukuni yenyewe inatamkikwa, inatamkwa manake al ile l inasikika l, alqamar, alqamar, ile l lamu ile inasikika. Sin swali, ma hiya lamu shamsia, na ni hipi lam ya shamsia ni ipi katika upande wake mwingine wa mgawanyiko. Jim jawabu, hiya alwaqi'u ba'daha 14 harfan, nayo ni hiyo ambayo inayotokea baada ya herufi 14. Almajmu'atu fi awaili kalami, ambazo zimekusanya mwanzoni mwa maneno Hadha albayt, katika ili beiti shairi hiyo ambapo ni tib thumma sil rahima tafun sif dha ni'am da sua dhanni zul sir zul sharifa lilkaram. Katika hili shairi manake katika hayo maneno lile neno lililoanza mwanzo, ile herufi iliyoanza katika lile neno la mwanzo. Kwa mfano hapo katika twib manake twe imechukuliwa, thumma imechukua the, sil imechukua swadi, rahima imechukua re, tafun imechukua te, sif imechukua swadi, dha imechukua the dhali, ni'am imechukua nuni, daa imechukua dali, sua imechukua sin, dhanni imechukua the, zul imechukua zei, sharifa imechukua shin, lilkaram imechukua lam. Mithalu dhalika, mfano wake at-tammatu wallah wasakha, at-tammatu wasakhatu. Umeona? Na mfano mengine yatakayokuja, waqis ala dhalika, tukisia katika mifano juu ya hiyo, bimaana kwamba usomaji wake inapokuja shamsia kwanza baada ya lam maarifa almaarifa, baada yake ile herufi zinazofuata zinakuwa mara zote zina shadda, na usomaji wake ile lam maarifa ile lamu yenye sukuni haisikiki. Kwa hiyo ukianza ile herufi ya alifu ndio itatamkwa, lamu ile itafichwa katika herufi ya hijai inayofuata. Kwa mfano hapo at-tammatu, umeona at-tammatu, lamu yenye sukuni haisikiki. Wasakhatu, umeona lamu yenye sukuni haisikiki. Kwa hiyo huo ndio tofauti wake katika usomaji katika herufi za shamsia na kamaria. Kamaria manake ile lam yenye sukuni inadhihirika. Katika shamsia ile lamu ile inafichwa katika ile zile herufi za hijai zinazofuata baada ya lamu. Sin swali, ma alamatu lami alqamariyati washamsia, ni ipi alama ya lamu kamaria na shamsia? Zipi alama? Jim jawabu, alamatu alqamariyati, alama ya kamaria aljazmatu ni sukuni, ndo alama ya kamaria. Ile sukuni lam inasikika, aljanna al ile lam inasikika. Wa alamatu shamsia, na alama ya shamsia ashaddatu ni shadda. Alama ya shamsia manake ile herufi ya hijaa yenyewe inakuwa na shadda, bimaana ile lamu inafichwa, haitamkwi, inachamkwa ile herufi yenye shadda. Wallahu alam, tutaishia hapo biidhnillah bimashiatihi. Tutaishia hapo na tutaendelea katika somo faslu fi ahkami lamil waqi'i fil fasli fil fi'li. Tutaelezea, tutaingia katika kipambanuzi kinaelezea hukumu ya lamu inayotokea katika kitendo. Wa ila huna, usisahau inshallah kusubscribe ili darasa zetu zikufikie moja kwa moja, kushare, kulike, comment na kutuombea dua. Allah kujaze khairi.